E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Tuko na mwanadada Rita hapa. Rita hajakomea tu kuposti video, ameposti pia hapa na picha Rita katika muonekano fulani hivi amazing, na location hapa ni Arusha ambako Rita yuko huko kwa zaidi ya mwezi sasa, anakula bata huko, kula bata na nini na vitu kama hivyo. Muda wote yuko kwenye mahoteli tu anaenjoy na kufurahi huko, unaona bwana. Kwa hivyo ndio maana sasa hata watu wengi wanakuwa wanamwambia Rita kwamba hivi wewe, mbona siku zote unaposti huko kwenye mahoteli, hunaga kwako au unaishi kwenye mahoteli? Lakini Rita hawajibu wala nini, yeye anaendelea kula bata na kuenjoy kwenye mahoteli huko China. Huyu akaja akasema Rita by the way, baada ya kuwa amepost hizi na kusema woman in the mirror, kwamba bwana mwanamke kwenye kioo, mwanamke kwenye kioo. Na kiukweli maoni ya watu, huyu hapa anasema kwamba Santos hajakusumbua tena. Na Rita akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hawezi kurudia tena. Yakaja akasema Rita pole bwana, Santos ndo alikuwa anakutaka wewe, sema ndo hivyo, alishindwa tu kwa njia, alishindwa tu kuingia kwa njia gani? Anasema kwamba ya kuingilia, kwamba alishindwa tu njia gani ya kuingilia. Mie nilidhani Diamond Platnumz mwenzie, kumbe Santos ndo alikuwa anakutaka yeye kama yeye. Anasema kwamba Diamond na Zuchu kuachana sahau, kama wewe usivyopenda kuvaa nguo kwamba kama wewe usivyopenda kuvaa nguo kama wewe usivyopenda kuvaa nguo bwana. Anasema Zuchu 10 tena. Hapa mwishoni sijamuelewa. Haya. Huyu anasema kwamba Rita team Zuchu, ila huyu mtoto hana wazazi wa kumshauri, na hisi Santos mwenyewe anajilaumu, kajiharibia kwa Zuchu mazima. Huyu akaja akasema yani anajuta sana, Zuchu ana upendo sana kwa Santos, yani anajuta vibaya. Mwingine anasema yani kajua kumharibia, omba Mungu akupe maarifa na hekima. Binti kwenda kumwambia mwenzie maneno kama yale alafu bado hajaingia leba. Anasema naye Santos ngoja akome. Mimi nimefurahi tu hilo, wajifunze kwamba wajifunze hekima. Yani huyu dada akili hana kabisa. So hizo ni baadhi ya comment hapa kwa Rita baada ya kuwa amepost. Huyu hapa anasema nguo huna kiukweli. Huyu akasema kwamba wewe ndo huna kabisa. Yani hivi kwa nini nyani asichungulie siku moja moja, asijichungulie siku moja moja ili aache kucheka wenzie. Tofauti, tafuta nguo na mafuta mazuri kwanza, kwamba tafuta nguo na mafuta mazuri kwanza alafu ndo rudi hapa. Huyu akaja akasema kwamba nina nguo balaa, nina nguo balaa. Huyu akasema pia kwamba kwa nini, kwani umelipwa kujibu comments za watu? Okay. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Rita wangu, Rita watu, kwamba Rita watu wameanza kuwa na furaha, huna, kwamba huna, watu wameanza kuwa na furaha. Kuna huna chocolate kitu uwashie tena. Ana maana gani huyu? Mwingine akasema kwamba huyu Pipitida naye na kipenzi cha kwamba naye kwamba huyu na Pipitida naenda kwa kipenzi changu Pipi. Huyu akaja akasema kwamba Pipitida akili zipo lakini huyu hana kazi, hamna kazi. Kwa sababu kwamba mtoto wa moto sana, sema ndo hivyo, hawanaga akili hawa. So hapa anasema kwamba Rita na Pipitida, Pipitida mkata viuno, anaenda kwa Pipitida. Mtu mwingine akasema Pipitida ana akili kuliko Rita kwa sababu Pipitida sasa hivi anajenga na nini. Kwa hivyo ana kazi yake kidogo inamuingizia chochote kitu na anafanya maendeleo yake katika maisha yake. Huyu hapa anasema, huyu akaja akasema kwamba mke wa Simba Dangote. Huyu akaja akasema pretty pretty peace ya Chibu. Yeah, huyu akaja akasema labda Chege.
ila sio kuhusu Diamond. Huyu akaja akasema damn you're so hot. Huyu akaja akasema kwamba tatizo nyota na minguo yako ya bukubuku hiyo. Tatizo nyota na minguo yako ya bukubuku hiyo. Huyu akaja akasema Rita wangu ila Maimartha anasema kwamba ila hii mali ilitakiwa kuwa ya Diamond kwelikweli. Huyu akaja akasema Shemtosi huna lolote. Huyu akaja akasema kwamba mashallah mambo mrembo huyo sasa ni wa moto, ndo Rita tunayemfahamu, mtu na nusu, mtu wa kweli kabisa, pendeza baby. Vipi uko poa Rita? Huyu akaja akasema kuwa anasema learn me how to love you deep, deep pretty. Huyu akaja akasema my favorite, I love you so much. Huyu akasema pia kwamba Platnumz haujui, njoo huku. Huyu akaja akasema kwamba no, anasema kwamba no Betty. Huyu akaja akasema kuwa mambo bi mzuri. Huyu akaja akasema wewe ni mrembo sana na kupenda sana. Mwingine anasemaje huyu? Huyu hapa anasema hata mimi ningelikuwa Diamond Platnumz hapa ningemtuma Tosi. Huyu akaja akasema hebu acha ujinga, una ujinga sana wewe. Huyu akasema kwamba hata chawa wa Zuchu wanasema mbaya huyu dada, washukuru bosi wao kakubali. Haya bwana. Huyu akaja akasema kuwa someone is glowing. Huyu akaja akasema sema mwanangu unasumbua sana jiji. Sema mwanangu unasumbua sana jiji. Anajiita Dalali Bigi. Huyu akaja akasema wewe ni mwanamke bwana, usichoke mai. Huyu akaja akasema Mwanza karembo. Okay. Huyu akaja akasema kwamba Shemtosi DM isikate mzee wangu. Pisi ya mwaka wa mbele kabisa hii. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba cha kwanza chini ya uvungu kuwaringishia mizimu, kiboko yake king'ang'a. Anasema ndio maana Diamond Platnumz halali, wewe ni mzuri sana. Yasa kwamba dada Rita mambo dada dia. Huyu akaja akasema kwamba wa kienyeji kabisa.